Kwamba mashindano sasa yako tayari and we are ready. Na kwa kuwa tuko tayari, mtaona kwamba hata hao partners wetu wote wako tayari nao. Kwa kipindi kirefu wenzetu kutoka Kenya wameshakuja, wenzetu kutoka Tanzania wamekuwa wakikutana. Hivyo michuano hii sasa ambayo itashuhudia timu 8 iko tayari. Na tungependa tuwahakikishie kwamba hata timu zile kuingia Dar es Salaam tayari. Na mtakuwa na interviews na viongozi wa timu hizi ili kuweza kupata wao wanatuambia nini. Lakini kwenye swala la seriousness ambalo sisi tumekuwa tukilikazia, hilo safari hii tutaliona. Na mshindi wa mashindano haya analipwa dola 30,000. Sasa wana milioni za Kitanzania milioni 60 na kitu hivi, 70 na kwenda huko. Lakini faida nyingine ni kwamba mshindi atacheza na timu ya Everton kwenye nchi mshindi anatoka. Maana yake ni nini? Samahani, mtaniruhusu nigonge. Kwa mfano Gor Mahia ikishinda tena, nagonga hivi sio mnanielewa maana yake. God forbid. Everton watakwenda Nairobi kwenda kucheza. Sasa jamani, kila siku tu mashemeji hao ndio bwana. Nakoleza tu. Mimi niko katikati, nakoleza. Lakini imagine timu ya Tanzania imeshinda labda Mbao au Singida au Simba Sports au Young Africans, alafu Everton icheze hapa. Hii uwanja huu hautatosha. Nchi itatingishika. Wenzetu Kenya wameshazoea Everton nini, Hull City imeshakwenda kule mara chungu mzima. Wao wameanza siku nyingi sana. Na mwaka jana Gor Mahia wamekwenda Uingereza kwenda kucheza Uingereza. Sasa this time hatusemi tupate mje na nguvu zenu hizo hizo, lakini na hawa jamaa nafikiri wamejitayarisha. Safari hii Tanzania nayo itoke kimasomaso. Hivyo viingilio tumeviweka vya chini sana ili mtu wa kawaida sana aweze akamudu. Kiingilio cha chini kabisa cha mzunguko kitakuwa ni shilingi 2000. Alafu itapanda kwenye VIP shilingi 10,000 na pamoja na 5,000. Hivyo viingilio vyetu vya hali ya chini kabisa, kwa sababu hatulengi kupata faida katika hili. Jingine ambalo tungependa tuwaambie ni kwamba kutakuwa na balozi wa Everton Steven Pienaar, yeye atakuja Dar es Salaam katika kipindi hiki kwa sababu tuna project moja tunaita Kit for Africa ambayo yeye atakuja kuisimamia, na kwa swala hilo atakuja kutoa hamasa kwa timu zetu za chipukizi. Kwa mfano Ilala atakuwepo na timu inaitwa Bombom, na vile vile atafanya mazoezi pamoja na vijana wetu wa under 17, timu ambayo inajitayarisha kwa ajili ya michuano ya AFCON yanayotarajiwa kufanyika Dar es Salaam. Kutokana na hali hii, sisi tusingependa kusema mengi sana, lakini tunataka tuseme kwamba sasa tuko tayari kwa mashindano hayo. Kesho Mungu akijalia, mechi za kwanza zinaanza kupigwa hapa Dar es Salaam.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ni
Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G, kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.